Hello my people, karibu Ayo TV. It's a new day, another sunny Thursday. Nikiwa tayari kukupatia updates mbalimbali kwenye ulimwengu wa entertainment. Kufuatia taarifa za mtu anayejulikana kama Nabii ama Prophet Samuel King kutokea nchini Nigeria kutabiri kifo cha mtoto wake Davido kupitia mtandao wa Facebook mnamo tarehe 7 Januari 2022, huku akimsihi kutembelea kanisa lake ili aweze kumsaidia ama kumwombea ili kukabiliana na hii changamoto. Then later this year, habari za kifo cha mtoto huyo zilivyosambaa, pasta huyo alienda viral akisema kuwa utabiri wake haukutiliwa maanani kwa sababu hana mileage, ama kuwa yeye sio mtu mkubwa sana. Sasa leo tarehe 3 Novemba 2022, mapya yaibuka baada ya tweet ya nabii mwingine aitwaye Reverend Christian Shola. Kwa kutumia mtandao wa Twitter, aliandika ujumbe kwa mwimbaji Davido pamoja na baby mama wake Chioma kuhusu kifo cha mtoto wao mpendwa Ifeanyi, ambapo Reverend huyo aliwaambia Davido na Chioma kuwa wanapaswa kuuleta mwili wa Ifeanyi katika kanisa lake liitwayo The Solution Ground na kuona kitakachotokea, akisema mtoto huyo ni destiny child ama ni mtoto wa kipekee. Na tukinukuu tweet hiyo iliyosambaa, mchungaji Christian Shola alimwambia Davido asiuzike mwili wa mtoto huyo kwa sababu Mungu anamtumia kama chombo cha kumfufua. Kulingana na nabii huyo, anaamini kuwa Mungu angefanya maajabu na kutenda miujiza ikiwa Ifeanyi atapelekwa kanisani humo masaa 21 baada ya muda wa chapisho hilo kupostiwa. Mwili wa mtoto huyo unatakiwa upelekwe kanisani hapo yasipite masaa 21. Hapo ndipo atapata usaidizi. So tweet yake yenye iliyokoza utata mwingi sana mitandaoni iliandikwa, "I am Prophet Christian Shola. Please don't bury that boy yet. He is a destiny child. Take Ifeanyi to Solution Ground on or before 21 hours after this message and see what will happen. God of solution can never fail." Hapo akaandika jina lake na vitu kama hivyo, ambapo amemaanisha mimi ni nabii Christian Shola. Tafadhali usimzike huyo mtoto kwa kuwa ni mtoto wa kipekee. Mlete Ifeanyi Adeleke kwenye uwanja wa suluhisho mnamo au kabla saa 21 baada ya ujumbe huu na uone kitakachotokea. Akaongeza kwa kusema Mungu wa suluhisho hawezi kamwe kushindwa. Sasa huko Twitter, tweet hii imeenda viral kwa kuwa imeleta mjadala mzito sana kuhusiana na hii ishu nzima ya mtoto huyo na kutaka kufufuliwa na vitu kama hivyo. Ishu hii ni sensitive sana, ambapo wengi wao wakisema kwamba nabii huyo ni tapeli tu anayetaka umaarufu, huku wengine wakiamini kuwa huenda Davido atapata suluhisho. All in all, mambo ni mengi mitandaoni, so kaeni nasi tukiendelea kukuhabarisha.